Goja goja. Wewe ni msichana wa mama Mizigo?
Eh. Kuna shida?
Ndo wewe?
Eh.
Sawa. Mamako kwa hiyo boma amefuga nini? Nyoka.
Eh.
Amefuga nini? Chui. Wacha nikwambie mama, kwa hiyo boma huwezi ishi, huwezi ishi mama. Mapema ndio best. Fanya hivi, chukua kenye ni yako, toka enda.
Kwa nini nitoke niende? Ndoa ni kuvumilia.
Hapana, kuna kuvumilia. Mama mwenye hiyo boma akutakangi, akutaki mazuri. Beta utoke mapema, beta utoke tu mapema.
Kila boma, acha nikwambie, kila boma inakwanga na ups and downs. Kuna wenye wako na shida, wenye hawana shida. Lakini hauwezi sema nitoke tu hivyo.
Lakini hiyo ni worst. Ni napitanga tu hapo, mama endea maji, enda nini?
Nitavumilia tu, haina shida.
Usivumilie, usivumilie mama.
Kwa nini nisivumilie?
Kwa sababu sisi kama wamama tumeona mengi, tumeona mengi mama tumeona mengi yaki.
Nitavumilia tu. Sawa, nimekusikia.
Na wacha nikwambie aki, tumeona mengi, tumeona mengi na kuadvise. Unasikia, na kuadvise kama dadangu, na kuadvise kama tu dadangu.
Sawa, nimesikia advice yako. Acha nitafikiria advice yako.
Usi ati ukae ufikirie. Unajua wanasemanga ukiambiwa na mmoja, wawili, watatu, jua si kuna mwingine.
Sasa nimesikilia kwako.
Mimi before nikuje kwako kuna wengine walikuwa wameniambia na tu.
Ndio. Sijasikia kwingine, nimesikia tu kwako. Alafu hiyo vitu yenye unasema mother in law ananifanyia, anifanyii, mimi niko tu sawa, niko comfortable.
Lakini uchunge, mother-in-law anaweza kuwa amefunga chui, nyoka, na ni kama mchawi, ni kama mchawi.
Hakuna shida, hiyo si ni yake. Mimi niko kwangu. Hakuna shida. Amekuroga?
Nasikianga huku fununu amelogaroga watu,
Ah, hiyo ni fununu, ija happen bado.
lakini chunga. Sawa, kwa heri.
Haya, bye. Wa, na hii mambo yenye watu wanasema, nikiangalia vizuri, madhe hatuelewani. Watu ndio hao wameanza kuongea. Itabidi niongee tu na madhe, niungane na yeye, bure sitaweza hii boma. Na mi napenda sana bwana wangu, siwezi kubali kutoka. Mwanamke mjinga ni mwenye anaharibu kwake, na mimi sitaharibu kwangu, nitajenga. Acha niende niongeleshe madhe. Nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Tuongee? Unataka kuniambia nini leo msichana wangu?
Mama, najua nilikuwa msichana mbaya, sikusikilizi.
Aha. Aha.
Sasa nimefikiria nikaona ni kama nakukoseanga mamangu.
Ehe.
Nataka tu kuanzia leo
Aha. Hebu kuja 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 kuja. Mhm.
nitakuwa msichana mzuri kwako, nitakusikiza kila kitu unasema, nitasikiliza kwa sababu hii ni boma yako na nilikupata.
Mhm. Ehe. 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 Bas. Sasa naona umeanza kuingia laini.
Mama. Nakupenda sana mama, na napenda hii boma sana.
Ehe. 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 Bas. Mi ndio kusema.
Wewe ndo kusema mama.
Sasa nilikuwa nataka hivyo. Ehe.
Kuanzia leo nakusikiliza kabisa, hakuna kitu utaniambia nikose kusikia yeye, na nitajituma.
Mhm. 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 Sawa, hata naona umetoka mtoni.
Natoka mtoni mama.
Sawa sawa. Sasa nilikuwa nataka hivyo ni vizuri sasa.
Nitajituma kwa wingi.
Sasa naona sasa nikawa umeanza kukomaa sasa. Mm.
Lazima nirudi chini kwa sababu wewe sasa ndio utanifunza mambo ya boma nini, kujenga.
Mm. Bas, napenda vitu sasa naona kiburi umeshusha chini sasa kabisa. Bas, uko sawa sasa hapo. Mm.
Asante mama.
Kabisa kabisa kabisa. Haya.
Asante mama.
Karibu sana msichana wangu.
Haya.